Miongoni mwa jambo la kushangaza zaidi ni kusikia kocha Zoran Maki hamtaki Victor Akpan, kiungo wa milioni 100. Zoran kumkataa Akpan maana yake kwenye mipango yake ya msimu huu akiwa na Simba haoni nafasi ya Akpan. Ni jambo zuri kwa kocha kusema ukweli, maana yake anahitaji mchezaji mwingine ambaye yeye anaona anaweza kumsaidia kufikia malengo waliojiwekea na klabu. Kitendo hiki maana yake ni kuwa viongozi wa Simba walimsajili mchezaji bila kujua kocha anataka nini. Kiufupi kabisa, usajili wa Simba haukuzingatia mahitaji ya kocha. Okay, tuachane na hilo kwa sababu limeshatokea. Leo nataka nikupe kanuni moja muhimu anayoitumia kocha Zoran Maki ili kujua ni mchezaji gani anafaa kwenye kikosi chake na nani hafai. Hapa nitakwambia kwa nini kocha Zoran hamtaki Victor Akpan. Je, ni nani anayefuata? Kumbuka hapa ni SoccerData na kazi yetu ni kutazama masuala kama haya katika jicho la kiufundi zaidi. Kama hujaungana na familia hii, hakika unakosa vitu vingi. Cha kufanya sasa ni wewe kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Timu ya Zoran.
Uwekezaji wa kwanza wa timu ya Zoran ni maeneo ya pembeni, kwa maana Zoran huhakikisha timu yake inakuwa imara katika namba za pembeni zaidi ya maeneo mengine. Hapa ni kuanzia kwa mabeki wa pembeni kulia na kushoto, bila kusahau winga kulia na kushoto. Na hawa wote wanatakiwa kuwa na kasi kubwa, lakini wawe na akili ya kushambulia muda wote. Muda wote akili zao ziwaze mbele kuliko nyuma. Eneo la pili muhimu ni mabeki wa kati kulia na kushoto. Hawa wanatakiwa kuwa na sifa nyingi za beki wa kati wa kisasa, yaani kufanya clearance, kuingilia mchezo, kupiga tackles, kuwa na uwezo wa kupiga pasi na kujiweka maeneo sahihi ya kupokea na kutoa pasi. Zoran anataka beki wa kati mwenye uhakika wa kuwin battles ya 50 kwa 50 hewani na angani. Eneo la tatu ni eneo la kiungo wa ulinzi na kiungo wa kati. Hapa ndipo kuna mgogoro wa kiufundi kwa sasa.
Hivyo nisikilize kwa makini.
Sifa kubwa ya Simba ya Zoran katika eneo la kiungo wa ulinzi ni kutokaa na mpira. Kiufupi kabisa, kwa njia yoyote ile, Zoran hataki mchezaji akae muda mrefu na mpira katika eneo la kiungo wa ulinzi.
Kwa nini?
Eneo hili ndilo eneo nyeti kwa timu yoyote ile. Eneo hili mara nyingi huwa linawindwa na viungo wa ushambuliaji wa upinzani na mshambuliaji wao. Zoran anajua fika kuwa mpira ukichelewa kwa sekunde kadhaa hapa inaongeza uhatari wa kushambuliwa. Ukizingatia adui akiunasa mpira katika eneo hili atakuwa na faida ya kuanzia 2 against 2 tena katika ukanda wa Simba. Hivyo sifa ya kwanza wa kiungo wa ulinzi wa Zoran ni uharaka, kwa maana kuanzia mwili hadi akili. Zoran anataka kiungo mwenye uwezo wa kufanya horizontal runs nyingi kuliko vertical.
Tuelewane vizuri hapa.
Zoran anataka kiungo mwepesi wa kufanya mikimbio kulia na kushoto kwake kuliko kufanya mikimbio ya juu na chini. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, kiungo huyu lazima awe haraka wa kufanya maamuzi, kwa maana kutoa pasi haraka na kutoruhusu migongano. Kufanya hivyo kutalifanya eneo hili kuwa huru, kupumua, kuwa nje ya pressure ya pressing kutoka kwa wapinzani. Mwisho kabisa, kiungo huyu anatakiwa kuwa mkata umeme, awe na roho kavu, katili mguuni, mbweha mwilini, anayetimiza majukumu yake kwanza kabla ya kucheka. Kumbuka timu ya Zoran haina mambo mengi katika eneo la kati, hivyo hata aina ya wachezaji wanaotakiwa katikati sio wengi pia. Zoran anataka kuwa na wachezaji wachache lakini wanaopiga kazi sawa na wachezaji wengi.
Acha turudi kidogo kwa Akpan.
Katika uchambuzi wa SoccerData juu ya Akpan unaeleza kuwa Akpan kinafasi sio holding midfielder kiasili, bali ni box to box midfielder. Hivi ndivyo alivyokuwa akitumika pale Coastal Union, kwa maana muda mwingi alitumika kama box to box. Alitumika kama holding katika mazingira maalum, hasa baada ya timu kuwa nyuma kimatokeo na ingependelea kupiga mipira mirefu kwenye eneo la adui kutokea nyuma. Hapo ndipo Akpan alishushwa chini zaidi na kucheza kama DM, huku DM aliyekuwa akicheza alitolewa na kuongezwa mshambuliaji.
Hii maana yake ni nini?
Hata pale Simba sikutegemea kumuona Akpan akicheza kama holding midfielder badala yake kama box to box midfielder. Utazame uchambuzi wa SoccerData juu ya Akpan utaelewa vizuri dhana hii.
Linki nimekuwekea hapo chini.
Kama Akpan ni box to box, maana yake Simba ina box to box watatu hadi sasa, kwa maana Mzamiru Yassin, Victor Akpan na Sadio Kanouté, lakini pia ina holding midfielders wawili pekee, Jonas Mkude na Erasto Nyoni. Kwa bahati mbaya, kati ya Mkude na Nyoni hakuna holding midfielder anayefiti kwenye falsafa za Zoran. Kiufupi, hakuna kiungo mwenye sifa kama nilizozitaja hapo juu. Wote hawa wako slow, lakini pia mikimbio yao ni vertical zaidi ya horizontal. Sifa hizi anazo Akpan pia. Akpan ni mzito, anapenda kugongana gongana. Kiufupi, Zoran hataki kuanza na kiungo kama huyu karibu na lango lake. Ubora wa Akpan upo kwenye uhakika wa mambo, kwa maana anaweza kuufikisha mpira kule anakotaka, sifa ambayo anayo Mkude pia. Kati ya viungo wote waliopo Simba, kiungo mmoja pekee ana utofauti na wengine na ana ladha inayotakiwa na Zoran, naye ni Sadio Kanouté. Huyu dogo anaitwa box to box midfielder, lakini ana sifa za holding midfielder wa Zoran. Huyu ndiye mwenye uhakika wa namba hadi sasa. Usishangae kumwona akianza kama holding akimpiga benchi Jonas Mkude. Hii imejidhihirisha katika mechi dhidi ya Geita Gold ambapo Zoran alimtoa Mkude na kumwingiza Augustine Okrah, kisha nafasi ya Mkude kuchukuliwa na Sadio Kanouté. Hivi unajua haijawahi tokea toka enzi za kocha Pierre Lechantre kumtoa Mkude na kumwacha box to box midfielder? Makocha wote waliamua kumtoa box to box na kumwingiza Jonas Mkude wanapotaka ushindi zaidi. Sabu ya Mkude katika mechi ya Geita inatoa dalili za awali kuwa nafasi ya Victor Akpan, Jonas Mkude na wengine walio slow katika dimba la chini inaenda kupotea na itachukuliwa na viungo wenye kasi na utukutu mwingi.
Taswira ya mwisho ya kiungo cha Zoran.
Katika mechi tatu zilizopita, ile ya St George ya Ethiopia, kisha ile ya Yanga na ile dhidi ya Geita Gold, utaona kuwa mdundo wa Simba katika eneo la kiungo ulibalance, kwa maana alianza Jonas Mkude ambaye yuko slow lakini ana uhakika wa mambo yake, kisha Sadio Kanouté ambaye yuko chap na mtukutu kweli kweli. Hapa tunaona udhaifu wa Mkude unafichwa na Kanouté. Juu ya wawili hawa yupo Clatous Chota Chama ambaye naye yuko slow lakini ana uhakika wa mambo yake. Katika eneo la kiungo utaona linakosa balance, kwa maana lina Mkude na Chama wote wako slow, lina Kanouté yupo chap, hivyo ni 2 against 1. Ili kulipa balance eneo hilo, Zoran alilazimika kuanza na Augustine Okrah kuchezea ndani. Hii ilikuwa na maana kubwa kwa Chama. Okrah alienda kuneutralize hali ya hewa, kisha kwa nyongeza Zoran akaanza na Pape Sakho akimtaka kuchezea pembeni na kuingia ndani. Haya ndiyo mazingira aliyowekewa Chama kuonekana hana udhaifu mwingi katika kasi, lakini kwa siku zijazo utaona kabisa nafasi ya Chama itatoweka endapo Nelson Okwa atashika hatamu, kisha atamfanya Sakho na Augustine Okrah kutumika pembeni. Hapo ndipo Simba ya ushindani barani Afrika itaonekana. Kwa mazingira haya, hata ukijaribu kumwingiza Akpan unakosa nafasi yake. Vuta picha. Dimba la chini una Mkude kama holding mzito, huku box to box una Akpan ambaye naye ni mzito. Kiungo wa kati na ushambuliaji una Chama ambaye naye ni mzito pia. Wote hawa watatu wanashare sifa moja kuu, uzito, lakini faida yao kubwa ni kuwa na uhakika wa mambo yao uwanjani, yaani wanaweza kufikisha mipira kule wanakotaka ifike. Changamoto kubwa ya Simba kuanza na viungo hao ni kuganda eneo la kati. Kuganda huko kutaifanya Simba isiwe na faida ya kushambulia katika vipindi vya mpito kwa kupitia katikati, lakini pia kuganda huko huwakaribisha maadui karibu na lango. Hadi kufikia hapa utaona kabisa kuwa Simba hahitaji wachezaji wengi katikati, lakini pia hahitaji box to box, bali inahitaji holding midfielder zaidi ya Jonas Mkude mwenye sifa za Sadio Kanouté atakayeungana na Sadio Kanouté kufanya uchafuzi katika dimba la chini na la juu. Simba hatari kimataifa sio ile inayoganda katikati, bali ni ile inayoshambulia kupitia kulia na kushoto na katikati mwa uwanja. Kabla ya kumaliza, acha niseme jambo moja muhimu. Victor Akpan sio mchezaji mbaya, ni mzuri tena sana, lakini pia hata kocha Zoran akibaki naye haina maana kuwa hatamtumia kabisa. Isipokuwa jamaa ni kocha wa kimkakati, ndio maana anataka kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Hili la Akpan litoe somo kwa viongozi wa klabu kuwa usajili lazima ufanyike kitaalamu, na utaalamu wenyewe ni kuangalia mahitaji ya kocha, sio mahitaji ya viongozi ambao wengi wao hata hawana maarifa ya scouting. Kufanya hivyo ni kupunguza gharama za uendeshaji wa klabu na kuepusha hasara kama hizi. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umeuelewa uchambuzi huu, nipongeze kwa kusubscribe. Inatosha. Hadi wakati mwingine, kwa heri.